Mambo vipi mdau wa soka? Asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapokupandishia matokeo yetu saa 24 popote ulipo, yanakuwa yanakufikia. Ila kama ndio mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, basi bila shaka kabisa jua umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya kabisa rahisi, simple kabisa, wazungu wanasema unatakiwa kubonyeza neno jekundu hapo chini lenye maneno yaliyoandikwa subscribe, kisha unabonyeza alama fulani hivi ya kengele hapo chini. Unakuwa ni miongoni mwa watu ambao wanapata taarifa zetu bila chenga, zinakufikia uhakika kabisa. Bana, unaambiwa kwamba pigo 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 mara tatu nimerudia. Simba. Unaambiwa kocha mkuu wa klabu ya Simba Gomes amefunguka Simba kuwakosa nyota wake watano mchezo dhidi ya Al Ahly leo hii. Bana, unafahamu kwamba huu ni mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, mchezo wa marudiano ambao unaenda kuthibitisha ubora wa klabu ya Simba. Unaambiwa chini ya kocha Didier Gomes da Rosa aliweza kutoa kauli yake ambayo alikuwa anatamani kuweza kukifanya hicho kitu. Alisema kwamba ninataka kutumia kikosi changu bora kucheza dhidi ya Al Ahly wakiwa nyumbani kwao, na akasema kwamba sisi ni klabu kubwa Afrika na inatakiwa kuthibitisha hilo tukio Kairo, wakiwa Kairo dhidi ya Al Ahly. Kwa sasa sisi ni moja ya vilabu vikubwa sana Afrika, tuna furaha kwa sasa. Kwa hiyo kocha Didier Gomes da Rosa anachokitaka kukifanya ni kuweza kuonesha ubabe wake akiwa nchini Misri na akiwa na klabu yake ya Simba. Sasa tutizame ubora wa Simba kidogo kwa uchache kabla tujaenda kutizama ni nyota gani watano ambao wanaweza kukosa mchezo huu ambao ni mchezo muhimu wa kuweza kutunisha misuli na kuweza kuwahakikishia Al Ahly kwamba klabu ya Simba kupitia Visit Tanzania ni moja kati ya watu tishio kabisa msimu huu na misimu ijayo. Sasa ubora wa klabu ya Simba hauwezi kupimika, na unafahamu kwamba mchezo uliopita dhidi ya AS Vita wao waliweza kubisha kwamba bao moja lilikuwa la kubahatisha, lilikuwa ni bao la penati kupitia Chris Mugalu pale DRC ya Congo, lakini walipokuja kwa Mkapa pale hawakuweza kuamini mabao 4-1 ilivyokuwa akiweza kuingia kama mvua ambayo zinazoendelea kupiga jijini Dar es Salaam, lakini walikuwa waamini kinachoenda kutokea, lakini mwisho wa siku wakaweza kuamini. Sasa anachoenda kuwaaminisha Al Ahly kwamba anaweza kuwafunga popote, iwe nyumbani iwe nchini Misri. Sasa twende kutizama orodha ya wachezaji ambao wataenda kukosa mchezo dhidi ya Al Ahly kwa siku ya leo hii. Bana, kwa kuanza mchezaji wa kwanza ni Bernard Morrison BM3. Huyu jamaa atakosa mchezo wa Al Ahly wa marudiano siku ya hapo leo kutokana na kadi mbili za njano ambazo aliweza kuzipata kwenye mchezo wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya AS Vita pale nyumbani kwa Mkapa, ambapo aliweza kupata kadi hizo. Kwa atakosa mchezo huu dhidi ya Al Ahly. Mtu mwingine ambaye ataenda kukosa mchezo wa leo ni Luis Miquissone. Unaambiwa kwamba ameweza kupata majeraha ambayo aliweza kupata usiku wa kuamkia leo hii alipokuwa katika majaribio ama unaweza kusema mazoezi ya mwisho mwisho ya kupasha misuli. Unaambiwa Luis Jose Miquissone alikuwa akikabana na mchezaji mwenzie akaweza kupata majeraha. Kwa hiyo kuna 50 kwa 50, anaweza atokee au anaweza asitokee. Kwa hiyo yote inaweza kawa ni matarajio kwa hawa jamaa. Mtu mwingine ni Chris Mugalu. Unaambiwa kutokana na michezo iliyopita hapa kidogo kama hayuko fiti, sio kwamba ni mgonjwa, lakini unaambiwa kwamba yani hayuko katika ile hali nzuri ya kuweza kucheza mchezo, kwa sababu ni mchezo ambao ni mchezo unaohitaji akili nyingi na mchezo unaohitaji nguvu nyingi sana kuweza kupata matokeo ya haraka kabisa. Mtu mwingine ambaye anaweza kukosa ni Junior Lokosa akiwa na ndugu yake Peter Mudua. Hawa ni wachezaji ambao waliweza kusajiliwa na klabu ya Simba kuja kwa ajili ya michezo ya klabu bingwa barani Afrika, lakini mpaka sasa hivi hata mchezaji hata mmoja hajapata nafasi ya kuweza kutokea ndani ya kikosi hicho. Kwa hiyo hawa wachezaji Rasmi kabisa wameachwa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo hawa jamaa hata hawakuweza kupanda ndege kudondoka pale nchini Dubai na kuweza baadaye kwenda nchini Misri kwa ajili ya mchezo huo, lakini hawa wachezaji unaambiwa kwamba hawa wenyewe wako da. Kwa hiyo pia hawa ni miongoni mwa wachezaji ambao watakosa mchezo huu wa leo dhidi ya Al Ahly. Kwa hiyo hii hapo ndio orodha ambayo nimekusogezea. Weka maoni yako hapo chini upande wa comment.